Kaiangalie, ikiwezekana nifanye mke wangu nipate chochote kile. Ni sawa. Kwa hiyo nisubirie hapo, usitoke na usichote maji mama. Hii hali yako yenye uko nayo hii, sitaki ubebe kitu chochote kizito. Tafadhali mke wangu, tusikwazane. Ni sawa?
Sawa, lakini si unajua ndani hakuna hata maji.
Wewe nisubirie, mimi nikija nitaenda chota maji. Alafu mama yuko wapi?
Mama ameenda kwa mama Kizubeda.
Haya, ni sawa. Ngoja nichukue mimi.
Haya.
Sasa mke wangu, acha mimi niende mara moja.
Sawa mume wangu, kuwa makini.
Leo nimekwambia usichote maji mama, usiniudhi. Sawa?
Sawa.
Subiria mimi nakuja. Acha nikafanye kazi ya watu hiyo nipate kitu, sawa?
Sawa.
Haya.
Mume wangu, usisahau kuniletea udongo basi.
Sawa mama, nakuletea.
Ndio.
Haya.
Ni kazi gani yafanywa? Hmm? Umetekwa maji hivyo.
Mama, tunapumzika.
Wapumzika wewe? Umechoka na lipi?
Mama, mimi nasikia kuchoka.
Umechoka na lipi? Ha? Maji hujachota na pia nafikiria hata vyombo vyenyewe hujaosha, hujafagia, niona kutafuna miwa tu. Hayo ndio alikuleta hayo. Ha?
Mama, mume wangu akija atachota maji.
Mimba ni ugonjwa? Ha? Mi ndio nilikuwa siyataki haya. Mwanangu nilikuwa nimemtafutia bibi wa huko, si hapa. Huko reserve huko nilikuwa nimepata mtoto mzuri kabisa wa kulenga na mtoto wangu, si wewe. Kwanza hii miwa mmenunulia mtoto wangu, jitafutia miwa tu eh? Huwezi uchota maji wewe, huwezi ufagia. Butu ya mtoto wangu hii.
Ngoja mume wangu aje. Kama ungetaka maji ungesema nikupe.
Eh, wasema lipi? Mtoto ni wangu, pesa zilizo.